Leo tutaje moja katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad muhimu sana ambayo tunaiishi katika maisha yetu ya kila siku. Hadithi kaisimulia Maliku al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, anasema katika riwaya katika Sahih Muslim, arba'un, yapo mambo manne, fi ummati, yanaishi na watu wangu katika umma wangu, min amri aljahiliya, nayo mambo hayo ni katika mambo ya kijahili sana, ni mambo ya kijinga, ni mambo ya kijahili. La yadaunahunna, na umma wangu hawatoyaacha mambo yao. Miongoni mwa yale mambo yalikuwa yakifanyika kabla ya Uislamu yamefutika mengi, isipokuwa kuna manne yamebakia, na umma wangu yumarisunaha, wanayafanya hayo mambo na hawatoyaacha, wataendelea kuwa nayo. Wallahi, maneno ya Mtume hayaanguki. Nikiyataja hayo mambo, kila mmoja katika nyinyi hapa atakuwa kishayashuhudia kwa macho yake, kishayasikia kwa masikio yake. Na Mtume anasema yapo mambo manne haya, hawatoyaacha umma wangu, yataendelea kuwa na mpaka kiyama utayaona yapo. Yapi ya Rasulullah? Anasema atafakhuru bil ahsab, alfakhru bil ahsab, kujifaharisha kwa nasaba na makabila, kujiona mtu kwa sababu ya nasaba yake na kabila lake, na sio tu kujifaharisha nalo. Kabila kila mtu ana yake, na zipo nyingi, na sote hapa kila mtu ukimsimamisha hapa hakuna so kabila, atajinasibisha tu katika kabila fulani. Hilo sio tatizo wala sio dhambi mtu kusema kabila yangu mimi fulani, abadan. Ni jambo zuri, kwa sababu tujue kabila yako, na ndio maana unaandika kabila yako kama kwenye passport au kwenye karatasi rasmi au kwenye kitu chochote ambacho inahitajiwa mtu kujiarifisha na kujulisha yeye ni nani, kabila gani, ni sawa. Taarifu ya mambo hayo ipo, sio dhambi wala si jambo la makosa mtu kutaja kabila yake na kujieleza kwamba yeye ni nani. Lakini kosa liko wapi? Kujifaharisha kwa ile kabila yake na nasaba yake. Ala, we unijui mimi? Mimi ni katika kabila fulani bwana, kumbe wewe ni katika kabila fulani. Nyinyi ndio mlikuwa watumwa wetu. Sisi tulikuwa tukitaka madafu, nyinyi ndio mnatuchumia. Sisi tulikuwa tukitaka watumishi, ilikuwa nyinyi. Kabila letu lilikuwa ndio liko juu kuliko kabila lako. Atafakhuru bil ahsab, wewe kuwa na kabila sio tatizo, wala kutaja kabila yako sio dhambi, wala kujieleza kabila yako ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Kibaya ni kujiona na kujifakhiri kwa kabila lako. Haya, niwaulize ndugu zangu, hamjawahi kumuona au kusikia mtu anajifakhiri kwa kabila lake? Mbona sisikii? Naam, wengi. Naam, wengi. Ana wengi, wengi, wengi. Tushasikia wengi, tumeshaona mengi kuhusu suala la kujifakhirisha. Watu wako mstari wa mbele. Hilo moja. La pili, at-ta'nu fil ansab. Jambo la pili, Bwana Mtume anasema watu kutukanana kwa kabila, kwa makabila. At-ta'nu, kulitaja vibaya kabila la mwenzake.
Kumzungumza vibaya mtu kwa kabila lake na nasaba yake. At-ta'nu fil ansab, kutia dosari katika nasaba yake, huyu kadha, huyu kadha, huyu kadha, huyu kadha, akamtaja mtu vibaya katika nasaba yake. Hilo lipo nalo au halipo? Lipo. La tatu, alistisqa'u bin nujum. Ikinyesha mvua, badala ya kusema Allah ametuletea mvua, unasema leo tumepata mvua kwa staili au kwa nyota fulani, imetufanyia favor sana nyota hii, imetuletea mvua. Yani watu kutumia ushirikina wa kunasibisha mambo ambayo yalikuwa ni ya Allah, lakini wakanasibishia viumbe, miongoni mwa hivyo nyota, kuomba mvua kupitia hizo sayari. Huyu ndo Mungu wa mvua, hii sijui ndio nyota ya nini, na tumenyesheleza leo kwa nyota fulani na fulani na fulani. Alistisqa'u bin nujum, hilo la tatu lipo halipo? Jambo la mwisho la nne, anniyaha. Anniyaha, anniyaha, mtu amefariki, baba yake mtu au mama yake mtu au ndugu yake mtu au mtu wake wa karibu, ni rafiki yake au muhisani wake. Ya Ilahi, nitaishi vipi mimi tena baada ya kuondokewa na huyu? Huyu ndio alikuwa nguzo yangu madhubuti kweli kweli, nikimtegemea kwa kubwa na dogo, usiku na mchana, mvua na jua. Ya Rabbi, niende wapi tena mimi? Maneno kama hayo mshawahi kuyasikia katika maziko. Kisha akawa analia huku anajipiga makofi, darbul hudud wa shaqqul juyub, kujipiga mtu makofi na kuchana nguo zake. Sikubali tena mimi, lazima mimi nami, bora ningekufa pamoja na wewe, bora tungeenda wote. Likitolewa janaza anajitupa juu ya jeneza, analizuia, msimpeleke, mwacheni, mnakwenda wapi? Anawapiga wale waliokuja kumchukua mamake au babake au ndugu yake au jirani yake au tajiri wake au bosi wake, anasema msimpeleke, mwacheni. Anakuwa mtu vita kabisa, eti asiende kuzikwa. Wewe unafikiria wakikuachia huyo utakaa naye hapa? Unajitia wazimu bure tu, unazuia nini? Sasa tukuachie siku mbili tatu mpaka wiki, utamkimbia tena, wewe ndio utakuwa wa kwanza. Wacha mtu akazikwe. Mtume akasema Mwenyezi Mungu hamuadhibu mtu bidam'il ain, kwa sababu ya kulia. Umefiwa, lia, ruhusa. Mtume amesema lia, lakini innama yuadhibu bihadha, huu mdomo huu. Chunga unapokuwa umepatwa msiba kusema sema maneno ya hovyo. Mtume akatuambia alainu tadma walqalbu yahzan wala naqulu illa ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Jicho linatoa machozi, moyo unahuzunika, lakini hatusemi jambo isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu ameridhika nalo. Sasa yahesabu tena, tuanze la kwanza, alfakhru bil ahsab, kujifakharisha kwa makabila na koo na nyumba zetu, kujiona kwa kuwa wewe una kabila fulani fulani fulani. Ahmad ibn Hanbal amesimulia hadithi, nayo pia imefanywa takhriji na Al-Iraqi katika kitabu cha Ihya Ulumuddin cha Al-Imam Al-Ghazali. Imesimuliwa kutoka kwa Ubay ibn Ka'b kwamba walikuja watu wawili mbele ya Mtume wakaanza kujifakharisha kila mmoja na mwenzake, wanagombana, tafakhara amamahu. Faqala ahaduhuma, mmoja wao akasema kumwambia mwenzake, ana fulan ibnu fulan ibnu fulan ibni fulan ibni fulan, mimi ndio fulani mwana wa fulani, baba yangu fulani, baba yangu fulani. Akataja akataja akataja, kisha akasema faman anta la umma lak. Sasa umesikia ya kwangu hayo, wewe ni nani? Mtu ambaye hata mama huna. Hata duniani kuna mtu ambaye hana mama? Lakini ni matusi yanavyokuwa katika kinywa cha mmoja wetu. Na hizi katika baadhi ya maneno walikuwa wakitumia Waarabu, la aba lak, La umma lak, yani we ni nani? We ni nothing. Mimi umesikia la kwangu hilo, mimi fulani mwana wa fulani mwana wa fulani, we nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akasema, tafakhara, walijifakhirisha watu wawili, inda Musa ibn Imran, mbele ya Musa katika Bani Israil, mbele ya Musa. Faqala ahaduhuma, mmoja wao akasema kumwambia mwenzake, ana fulan ibnu fulan hatta adda tisa, mimi ni mwana wa fulani fulani fulani, akawataja mababu zake tisa. Fanazala Jibril, akashuka Jibril akamwambia Musa, ya Musa, ewe Musa, huyo jamaa huyo alotaja watu wake tisa huyo, akhbir sahibaka, mwambie jamaa yako huyo, anna tis'ata alladhina dhakarahum kulluhum fi nnar, hao watu tisa aliyowataja wote wako motoni. Na sio hivyo tu, wa huwa ashiruhum, yeye ni namba 10 katika watu wa motoni hao. Mwenyewe ndo anaona kataja kweli kweli. Unafikiri haya mambo yalimalizikia kule? Haya mambo tunaishi nayo. Kuna watu wanaubeba ujinga huo ambao Mtume kawaarif kwamba ni min umuri ljahiliya, ni katika mambo ya kijahilia. Mmoja katika masahaba wa Mtume aliwahi kumtukana mwenzake au kumayir, kumtia dosari kwa mama yake kama hivyo, akamwambia yabna sauda, e mwana wa kijakazi cheusi. Faayarahu bi ummi, kamtaja mamake, mamako si kijakazi tu mweusi. Yule bwana akasema nitakwenda kwa Mtume, tuayiruni bi ummi, unanisema vibaya kwa sababu ya color of my skin, kwa sababu ya mama yangu ana rangi hii. Akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa mkali sana. Sikiliza neno alilomwambia yule aliyesema neno hilo, akamwambia innaka mruun fika jahiliya. Ndio lile innaka mruun, hakika wewe ni mtu, fika jahiliya, ndani yako bado kuna ule ujahilia. Huwezi kuchukua maneno haya ukaishi nayo ukambandika nayo mwenzako, lazima kuna ujahilia bado. Tunatakiwa tufute. Uislamu umekuja kung'oa mizizi ya haya mambo, tuondoke nayo, tubakie Waislamu safi, wala tusijifakhirishe kwa nasaba au tusijifakhirishe kwa rangi zetu au kwa nafasi tulizopewa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman waman lam yatub fa ulaika humul zalimun. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban Wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Fungua Suratul Hujurat, wanaita Suratul Akhlaq, bima tadammanathu min khuluqin wa muthulin wa qiyam. Fungua Suratul Hujurat, hizi sura aya nilizozisoma utazikuta. Mwenyezi Mungu anawahutubia wanawake ambao haya kwa wanawake ndio mengi kujiona. Mwanamke akiruzukiwa uzuri wa sura tu zaidi ya wenzake, basi atawakoga wenzake kweli kweli huko mitaani. Utamwona amejaa kwenye Facebook, utamuona amejaa kwenye nini ile ya TikTok. Amur anajifanya kama hajui TikTok, amejaa huko. Tena kujaa kwenyewe kwa staili ya ufisadi, mtihani kwa ajili ya vijana. Ukitaka kusalimika salama kabisa na saumu yako, hama TikTok katika mwezi wa Ramadhani, hama huko katika hizi social media hizi. Hebu angalau siku zote unatakiwa uhame, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani babi aula, kwa ajili ya kukinga saumu yako kutokamana na hayo. Yapo kule mazuri, hata chaneli yetu ipo kule, lakini hauendi kule ukachaguliwa ukaambiwa mazuri tu, yatakuja yaliyokuwemo naso. Ni sawa sawa na kufungua dirisha kwa ajili ya kutaka upepo. Unafungua unataka upepo na viroboto na nzi na mende na mbu nao pia unawakaribisha. Sasa mimi sikutakeni nyie, mimi nataka upepo, jua kali, na wao wanaingia. Ndio ilivyo huko. Sasa je, utafunga macho kwa kila inayokuja iktiraha ya TikTok? Utakuwa hivi mpaka uambie kile unachokitafuta kipo? Basi Mwenyezi Mungu amewaona kwanza wanawake, sema ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wasiwadharau watu kuwadharau wengine, si wanaume wala nisau min nisa, wala wanawake kuwadharau wanawake wenzake. Usidharau. Kama umeruzukiwa uzuri wa sura, alhamdulillah. Jana tulisema Sayyidina Qatada alikuwa akisema man utiya malan au jamalan au thiyaban au ilman thumma lam yatawada kana wabalan alayhi yawm alqiyama, atakayepewa mali au uzuri wa sura au nguo au elimu alafu asijishushe, itakuwa tatizo kubwa siku ya Kiyama.